Mraba nkilomitani mraba 4,000
Ambazo ni mali ya serikali,
naa ninye mali e serikali.
Ambapo sasa
Naa ore tenakata
wameamua kutumia square mita za mraba 1500
netumuta nabo piitumia 1500 nkilomitani
kwa ajili ya game reserve
tenkaraki taa ina game reserve
na 2500
o 2500
kuwaachia wananchi kutokana na maendeleo yao.
Peing'uiki wananchi tenkaraki maendeleo enye.
Na hii sheria ipo toka mwaka 1951
Naa kejo ketii ena sheria aiteru 1951
kutokana na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ore tenkaraki enatejo mkuu wa mkoa,
Ujio wa vyombo vya usalama
ore elotunoto tenkaraki nchomboi e usalama
kwa ajili ya kuweka mipaka kwenye maeneo hayo.
Naa tenkaraki peepiki mipaka nene wuejitin naatejoki keyai.
Nadhani mlikuwa mnaelewa ni nini kinaendelea.
Kajo iyiololo taa entoki naloito dukuya.
Kwa hiyo sio jambo geni.
Neeku mee entoki omoni.
Kama mnakuwa hamjaridhika,
Tenemu naa miyieu,
teueni viongozi wenu mnaowaamini
entegelu ilarikok linyi linyorraa
waendelee kushirikiana na viongozi wa serikali
peeku tenebo olarikok le serikali
ili kuona maeneo hayo mtafaidika nao vipi.
Peeku piipuopuo aing'uraa nena maeneo ajo kai iko pee iduporere.
Ila lazima mtambue
Kake lazima piiyiolou
maeneo hayo yako kisheria.
Tenena maeneo naatipikaki sheria.
Tuko pamoja.
Kitii tenebo.
Ni nani ambaye hajui kwamba swala hilo lilianza muda mrefu
Kang'ae nemeyiolo nchere iteruaki ina bae tenkata naado
na wala si jambo geni
neme entoki sii omoni
tena mpaka kwenye ngazi ya kitaifa.
Mpaka tenkazi eshumata tidie.
Wanyoshe mikono ambao hawafahamu jambo hili.
Enchoo iltung'anak lemeyiolo ena bae eitorio nkaik enye.
Tunaomba usikivu, naomba mazungumzo ya meza ya pamoja, maana watu sasa hivi maaskari walioko katika eneo la pori tengefu wanadai kwamba kuna mjadala kati ya viongozi wa jamii na viongozi wa serikali, lakini hiyo ni udanganyifu mkubwa sana kabisa kabisa. Hao ni maelfu ya watu walioandamana kupinga uporaji ya ardhi yetu. Hatuko tayari kabisa, hawako tayari kabisa, hawako tayari kabisa. Kwa hiyo hali ni mbaya sana, taharuki ni kubwa mno, watu wanahangaika, watu wamejaa na hofu, wamekosa mwelekeo. Haya, Mungu wa Israeli.
Manyaaki ajo Samia! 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 Tapalayo! Aya musomita. Ore taata Enkai apa nikitipika ine. Naa iyie Enkai, torishe iyiook orkiyioi, torishe iyiook, torishe iyiook. Naa iyie
Bye. Hawa ni wananchi waliojawa na simanzi, taharuki kubwa katika eneo la kilomita 1500 kata ya Soitsambu, kijiji cha Kirtalo. Hao wananchi wamejawa na hofu kubwa. Vile vile serikali wamedhamiria kwamba watatumia nguvu kubwa kumega ardhi pasipo kuwa na ushirikishwaji, lakini wao wanadai kwamba kuna ushirikishwaji utakaofanyika kati ya viongozi wa jamii na serikali, lakini ni udanganyifu. Hakuna ushirikishwaji huo, hakuna mazungumzo yoyote. Kwa hiyo wananchi kwa kweli wamejawa na hofu na wamejawa na chuki kubwa kwa kweli. Watu hawana, wameingia tayari, wako tayari kabisa kwa kupigania ardhi yao kabisa. Hatuko tayari kukubali eneo letu limegwe kabisa, na wamejihadhari kabisa, na wamekubali kufa na kupona na kudai haki yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa Pekee kijiji cha Kitalu. Kwa hiyo serikali yetu sikivu, tunaomba sikivu, naomba mazungumzo ya meza ya pamoja, maana watu sasa hivi maaskari walioko katika eneo la pori tengefu wanadai kwamba kuna mjadala kati ya viongozi wa jamii na viongozi wa serikali, lakini hiyo ni udanganyifu mkubwa sana kabisa kabisa. Hao ni maelfu wa watu walioandamana kupinga uporaji ya ardhi yetu. Hatuko tayari kabisa, hawako tayari kabisa, hawako tayari kabisa.